Mnachotakiwa kufanya ni kusikiliza maelekezo ya serikali. Ukiambiwa toka, fanya nini ndugu yangu? Toka. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha uhai wenu, huduma za msingi ziendelee kupatikana ndani ya makambi na nje ya makambi. Ni lazima tuhakikishe usalama wa afya unapatikana. Kwenye huduma hizi za msingi ni pamoja na chakula. Leo mmeondoka kwenye nyumba zenu, mmeondoka na kitu kidogo cha kuwasaidia kwa siku 2, siku 3, siku 4. Baada ya hapo hamna uwezo wa kurudi kule. Kule mlikotoka kulikuwa na ndizi, kama huna ugali utakata ndizi, lakini saa hizi ndizi unaitoa wapi? Mmemsikia naibu waziri wa kilimo, tumeshaamua kwamba ni lazima chakula kiletwe cha kutosha, na ninavyowaambia hapa tayari chakula kingine kiko njiani, kitaingia leo, kingine kitaingia kesho. Wito wangu kwa viongozi wa wilaya, chakula hiki kigawiwe kwa waathirika tu na sio kunufaisha mtu mwingine ambaye hahusiki. Tutafuatilia kuhakikisha kwamba kinawafikia waathirika.
Kwamba serikali inawathamini sana, lakini tuangalie maji yanaendelea, mvua zinaongezeka. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kadri mambo maji yanavyoongezeka, tufanye nini? Tusogee, tusiseme tumezoea maji. Haya ni mafuriko yametokea, maji yamekumbua, zimekuwa nyingi na nyingine sio za hapa, lakini zinaingia katika mto, zinakuja maji yanakuwa mengi. Lazima tuchukue tahadhari kubwa. Ni kwamba hakuna mtu ambaye atakufa kwa njaa, hakuna mtu ambaye atakosa huduma ya sehemu ya kuhifadhiwa, hakuna mtu ambaye atakosa huduma ya matibabu. Sasa.